Kwa maana hiyo, ndugu msikilizaji na mwangaliaji wa kipindi chetu, tunazungumza vitu, tunanukuu.
Naam. Alhamdulillah.
Sisi tunanukuu maelezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tuishi maisha yaliyo salama na amani na bora na utulivu, ni lazima tufuate sheria na kanuni alizotupangia.
Allah Taala taban. Alhamdulillah.
Mimi niko kwa tasnia ya afya na sintokwenda nje ya maelezo ya Allah
Mashaallah, alhamdulillah.
na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mtume anaelekeza, anatuambia inna Allaha yuhibbu al-abda idha amila amalan an yatqina.
An yatqina Allah.
Allah anampenda yule mja, yule mwanadamu ambaye atakayekifanya kitu akikifanya akiwa na ujuzi wa kiwango cha juu. Kwa maana hiyo, mimi baada ya kufanya tafiti tokea mwaka 2001 mpaka 2023, ni muda mrefu ambao nimeendelea kufanya tafiti. Nimejihakiki kwamba kwa maarifa na ujuzi nilionao ni lazima faida irejee katika jamii kwa kile ambacho Allah ameniwezesha kukitambua. Kwa maana hiyo, ndugu zangu msikilizaji na mwangaliaji wa kipindi hichi, endelea kujifunza kupitia kipindi chetu hichi, utapata faida nyingi nyingi nyingi. Kwa maana hiyo, zingatia ulaji wako, zingatia unywaji wako, ni chakula gani ule, cha namna gani, na lengo la kula kwako ni nini. Lazima uwe na lengo la kula, lazima uwe na lengo la kunywa.
Naam, naam. Taban.
Lengo la kula Mwenyezi Mungu kisha tuelekeza, kulu min tayyibati ma razaqnakum.
Naam.
Ukishakula chakula kizuri, kitachozalika baada ya kula chakula kizuri ni afya nzuri. Ukishakuwa na afya nzuri, kanuni inafuata, washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Ni kumshukuru Allah, ni kufanya majambo mazuri, kumwabudu Allah hali ya kuwa una afya nzuri. Ibada ni nini? Tutakuja kuangalia mbele kwamba ibada ni nini, lakini ibada hiyo ni lazima uifanye ukiwa na afya nzuri, na afya nzuri haiwezi kupatikana, ni lazima ule chakula kizuri.
Sawa.
Chakula ni kipi kizuri? Nafikiri kwa muktadha tumeangalia kwamba ni kula chakula kilicho halisi ambacho bado hakijaharibiwa.
Taban, taban. Asante. Mtazamaji wangu wa Masjid Songea TV, bado tumeendelea kupata faida nzuri sana kutoka kwa Dr. Khalid bin Hussein, na pia vile vile ninapenda kukukumbusha ya kwamba sisi kwa muda huu tunapokea maswali kutokana na maudhui au mada ambayo amewasilisha mgeni wetu, na insha Allahu Taala baada ya dakika chache tu basi inshallah maswali yenu yatajibiwa. Na nitoe tu angalizo kuwa maswali yote yatumwe kwa njia ya WhatsApp na wala sio kwa meseji ya kawaida, kupitia katika namba ambayo inayopita hapo chini ambayo ni 0719664421, na maswali yenu biidhnillahi ta'ala alkarim basi yatakuwa ni yenye kujibiwa. Karibu Dokta, tuendelee katika kipindi cha mwisho. Naam.
Kutokana na umuhimu wa mada hii, baada ya mwanadamu kuumbwa na kukamilika na kuletwa hapa ugenini ambao ni duniani, kinachohitajika kwako na kwangu ni kuilinda afya.
Taban.
Kwa kuwa kanuni ambayo Allah ameiweka kwa wanadamu ni lazima wale na wanywe, tayari Allah akaweka utaratibu na kutoa maelekezo sahihi nini chakula na nini cha kunywa, ili aendelee kuabudiwa na viumbe wenye afya nzuri.
Taban, sawa.
Sasa ni lazima wewe na mimi, ndugu yangu msikilizaji na angaliaji, kuwa makini katika swala zima la kula na kunywa.
Naam, taban.
Unywe kwa kufuata taratibu na ule kwa kufuata taratibu. Kwa maana hiyo utaendelea kuwa na afya nzuri, na ukisha kuwa na afya nzuri ni lazima uwajibike kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu anayataka ayaone kwako baada ya kuwa na afya nzuri.
Taban, taban. Asante sana Dokta. Mtazamaji wangu, mpaka sasa Nafikiri kwamba tunakwenda vizuri pamoja nawe, lakini pia vile vile nikijaribu kuangalia simu yangu tayari kuna baadhi ya maswali ambayo yapo, lakini kabla bado sijayapisha maswali haya au sijanukuu maswali haya, nilikuwa nina maswali Dokta, mimi mwenyewe binafsi na swali moja.
Ndio, ndio. Ndio.
Wewe ni daktari wa tiba lishe, lakini pia vile vile ni daktari wa mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeiri bin Mbwana, Mwenyezi Mungu amuhifadhi, Allahumma amin.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Allahumma amin.
Mufti ni mtu mkubwa sana. Mufti ni mtu mkubwa kwa sababu hata sisi katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunaye rais ambaye anaitwa Samia Suluhu Hassan, ni Muislamu, lakini pamoja na urais wake, lakini yeye katika upande wa dini yuko chini ya Mheshimiwa Mufti. Sasa kitu kimoja kilikuwa kinanisumbua kidogo kwamba imefikiaje kwamba ni mpaka ukawa wewe ni daktari wa mufti. Samahani kama nitakuwa swali naliuliza pengine liko kwa ndani sana kwa sababu maana pia ni bahati kwetu kukupata katika studio kama hizi au una ukaribu naye udugu labda pengine hivi.
Nashukuru sana kwamba swali lako ni zuri na la msingi sana.
Naam.
Mufti wa Tanzania ninavyomfahamu mimi ni mtu makini sana.
Naam. Alhamdulillah, sahihi, sahihi.
Amenifahamu kutokana na umakini wangu wa kazi hii inayoifanya ya kuhusu afya.
Mashaallah, alhamdulillah.
Kwa sababu ni mtu makini, basi hupenda vilivyo makini.
Sahihi, sahihi.
Baada kunigundua kuwa nami, basi amependa kuwa karibu nami kwa sababu ndani yangu jamii inahitaji msaada mkubwa juu ya afya.
Naam.
Na nafikiri nitaelezea hapo mbele kwamba ni vitu gani ambavyo nimefikia kugundua baada ya utafiti.
Mashaallah.
Na vipo vitu ambavyo vitapodhihiri, kuna uwezekano watu wakatoka nje ya Tanzania kuja kuangalia kwamba Tanzania kuna nini.
Mashaallah, alhamdulillah.
Miaka 22 ya utafiti wangu ni muda mrefu sana, na ni lazima uwe na jambo la kuielezea jamii nini ulichopata ndani ya muda wote huo.
Sahihi, sahihi. Ni sahihi.
Kama ni kijana aliyosoma basi kamaliza vyuo vingi sana.
Sahihi, sahihi.
Sasa mufti kuwa naye karibu katika jambo hilo ni kutokana na umakini wake, ni baada ya kukutana naye basi na baada ya kuongea naye basi akasema hapana, we kuna haja kuwa karibu na mimi kwa sababu ndani ya wewe kuna faida, ndani ya wewe jamii inakuhitaji, kwa sababu afya, mufti anatambua thamani ya afya, ndio maana amependa kuwa karibu nami, na mimi pia nimefurahi zaidi kuwa karibu na mufti kwa sababu ni mtu muhimu katika jamii.
Mashaallah. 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 Sahihi. Alhamdulillah.
Kutokana na hali hiyo basi tunaipa taarifa jamii kwamba wasubiri yaliyo mazuri zaidi kutokana na kazi zetu.
Asante, shukrani sana. Swali la pili, Dokta, kwa nini umechagua tasnia hii ya afya? Ni kwa nini? Kitu gani kilikupelekea mpaka ukachagua tasnia hii ya afya?
Nashukuru Sheikh, maswali yako ni mazuri na ya msingi. Swali hili analijibu Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema neematani, neema za aina mbili, maghbubatani kathira minan nas,
Naam. Nas, tayib.
neema mbili hizi wamepunjika wengi miongoni mwa binadamu, wengi wengi.
Sahihi.
Neema ya kwanza asiha, afya.
Afya.
Ya pili walfaragha, na wakati. Sasa mimi nasimamia kwenye afya.
Alhamdulillah.
Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam ameanza na afya? Na yupo mtu mmoja alikwenda kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema ewe mjumbe wa Allah, nikiomba niombe nini?
Allahumma salli wa sallim alayhi. Sahihi.
Akamwambia omba afya.
Afya, sahihi. Sahihi.
Na katika ibada huwa tukiomba dua ambayo Mtume ametufundisha, anasema Allahumma inni as'aluka al-afwa wal-afia daiman. Ewe Allah, nakuomba mimi unipe msamaha lakini na afya nzuri. Sasa utakuwa vipi na afya nzuri?
Itakuwa ni kosa la jinai ikiwa utaomba dua hii ya afya nzuri alafu ukaenda kinyume na kanuni za kupata afya nzuri.
Naam.
Nafikiri mambo hayo tutaelezana jinsi gani hii dua uliomba imekubaliwa au haijakubaliwa.
Naam, naam.
Nafikiri swali tu.
Asante, shukrani sana. Kuna swali lingine ambalo ameuliza mtazamaji wetu, lakini nafikiri kwamba hili tayari limeshajijibu na naweza nikaliweka sawa hata mimi, kwamba anasema kwamba Dokta, mpaka sasa hivi una muda gani katika tasnia hiyo?
Ndio.
Lakini kwamba tayari ni kwamba ni miaka 22. Kwa hiyo tu ni kwamba hiyo tayari limeshajibiwa. Lakini pia swali lingine ambalo ameuliza ndugu yetu huyu, jina lake hakulibainisha, anasema kwamba ni tiba gani lishe ambazo tayari ulishazigundua? Ni tiba gani lishe ambazo ulishazigundua? Kwa maana kwamba ni tangu katika ule utafiti wako kwamba je, ni tiba gani lishe ambazo tayari umeshazigundua mpaka sasa hivi? Hilo ndio swali lake.
Asante sana, nashukuru kwa swali hilo zuri sana. Ni kwamba kwa muda wa niliotumia katika masuala ya research, na kwa bahati nzuri kwamba kazi yangu hii ya research nimeanza ndani ya Tanzania, lakini na nchi takriban 10.
Mashaallah.
Mfano Afrika Kusini, Cape Town, Botswana, Gaborone, Msumbiji, tumefika Maputo na Nampula, Kongo hapa Lubumbashi, Nairobi hapo Kenya, Komoro, visiwa vya Moroni.
Mashaallah.
Tumezunguka maeneo mbalimbali katika jambo hili. Ina maana ni miaka 22 takriban ambayo ndio tumekuwa katika tasnia hii ya utafiti na tiba.
Mashaallah. Mashaallah. Sawa sawa.
Kwa maana hiyo ni muda ambao ni mkubwa sana, na ni lazima tuwe na majibu ya kueleza jamii kwamba kitu gani ambacho tumegundua.
Alhamdulillah. Sahihi. Naam.
Jambo la kwanza, watu wengi duniani wanasumbuka na vidonda vya tumbo.
Naam.
Limekuwa ni tatizo.
Ndio.
Tunasema kwamba tatizo la vidonda vya tumbo hilo tumefikia hatua ya 95% katika kutibu tatizo la vidonda vya tumbo.
Mashaallah, alhamdulillah.
Lakini pia kuna tatizo la pumu. Hili limekuwa ni tatizo kubwa. Kutokana na umuhimu na ukubwa wa tatizo hilo, tumefikia hatua, kwa sababu ni tatizo hata watoto wadogo wamekuwa wakisumbuliwa na pumu, tumeamua kujitolea ili kumshukuru Mwenyezi Mungu juu ya neema kubwa ambayo ya ugunduzi.
Naam. Sahihi. Mashaallah.
Watoto yatima tunatibu bure tatizo la pumu, lakini pia tunatibu bure walemavu wenye mahitaji.
Mashaallah. Mashaallah. Mashaallah.
Kwa nini? Ni lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema kubwa, na ndicho kitu ambacho pia Mufti amekiona kitu hicho kwamba mtu huyu ni muhimu.
Mashaallah. Alhamdulillah.
Sasa na hii ndio taarifa tunakupeni ndugu zetu ambao mnatuona na kutusikiliza kwamba mayatima tunatibu bure na walemavu matatizo ya pumu.
Mashaallah. Mashaallah.
Lakini pia kuna tatizo la maradhi ya malaria. Watu wamekuwa wanasumbuka sana malaria.
Naam, naam.
Kwa muda tuliotumia tayari tuna ufumbuzi mzuri wa malaria.